Unapogundua kuna jambo umeanza nalo msingi wake ni mbaya, usione aibu kuanza upya. Mungu analituma neno ili kukuonya, kukurekebisha, kukufundisha na kukuimarisha. Kama neno limepita moyoni kama msasa, ukagundua ulianza vibaya, mwambie Yesu, niko tayari kuanza upya. No matter kuna watu watakucheka, watakudharau, watakuona ufai, lakini nataka niseme nyumba unayojengwa kuna siku zinakuja itapimwa. Ndoa ulionayo kuna siku zinakuja itapimwa. Uchumi ulionao, boma unaloongoza, kuna siku gharika itakuja. Kuna siku dhoruba itakuja, itapima msingi wa hilo jambo. Usiende nalo tu ili mradi watu wakupigie makofi. Bora uonekane umechelewa, lakini ufanye jambo litakalokuwa imara kuliko kuonekana uko spidi alafu spidi yako haitafika popote pale. Uwe tayari kuanza upya. Na wengi tunapendaga sifa, sifa za watu, maneno ya kupambwa pambwa na watu. Lakini maisha yako hayategemei kusifiwa na watu. Wakusifie wasikusifie, maisha yako ni ya kwako. Wewe ndio unajua ulikotoka, ulipo na unakotaka kwenda. Watu wanaweza wasikuelewe jana na leo, lakini kuna miaka inakuja watakuelewa, wakajua ulikuwa na akili kuliko wao. Ukitaka kujenga kanisa, ukitaka kujenga familia, ukitaka kujenga boma, kwa kusikiliza jirani anasema nini, anakupigia makofi au anakuzomea, utafeli. Jenga familia kulingana na maono ambayo Mungu amekupa. Wengine wanaweza kuona unachelewa, lakini hujachelewa, kwa sababu kuna ngazi na hatua za Mungu unazifuata ili zikusaidie baadaye. Ndio maana Ibrahimu hayupo, lakini uchumi wake uko hai na wazao wote unarisi pale. Ni msingi uliojengwa mahali pale. Umejenga msingi gani kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye boma yako? Kama unagundua kuna msingi hauko sawa sawa, kubali kuanza upya. Ili nini? Vizazi vyako visisumbuke baadaye. Hekima yako iwe na nguvu wakati wote. Bora ukubali kuonekana kama unadharaulika kwa watu, lakini baadaye watakuja kujua ulikokuwa unaelekea. Hakikuwa kitu cha akili ya kawaida Danieli kunywa maji na mtama wakati kuna kila aina ya chakula. Asifiwe. Wakawa wanakunywa maji na mtama. Biblia inasema wakaonekana wako bora, wamenawiri, wanapendeza kuliko wale waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Kitu gani nataka ukione hapo ndani? Muda wa interview ulipofika, Biblia inasema Mungu aliwajalia hawa ndugu hekima na ufahamu na maarifa. Hekima ambayo wao waliipata, mtu mwingine yoyote hakuipata. Sasa unaanza kutafuta msingi wa ile hekima, unagundua kama wangekula kile chakula, hii hekima ya Mungu wasingeipata. Kwa sababu kile chakula kinge defile their soul, kingenajisi nafsi zao, kimemwondoa Mungu. Kwa sababu kunajisika maana yake ni kujitenga na Mungu wako. Kwa unaposema nimenajisika, Biblia inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Kwa hiyo dhambi inapoingia kwenye maisha yako inakuweka mbali na Mungu wako. Kwa hiyo Biblia inaposema hatuko tayari kula chakula hiki na kujitia unajisi, maana yake walichokuwa wanaogopa ni nini? Hatutaki kukaa mbali na Mungu wetu. Tukila chakula hiki tutavikosa vitu na maelekezo ya Mungu. Sisi bora tunywe maji tu, tule na mtama tu, chakula kinachozalaulika, lakini tusimpoteze Mungu ambaye tumetoka naye mbali hadi mahali hapa. Biblia inasema walipotii na kula mtama na maji, Mungu akawapa hekima na maarifa ndani ya nafsi zao. Na walipopelekwa kwenye interview, Biblia inasema wakawa na hekima, wakawa na maarifa, wakawa na ufahamu mara 10 bora kuliko wachawi na waganga. Biblia ikikusemesha kuliko wachawi na waganga, maana yake hekima yao ilifananishwa na ufalme wa pili. Haikuwa hekima ya kibinadamu, haikuwa hekima ya kishetani, haikuwa hekima ya dunia, ilikuwa ni hekima ya Bwana ambayo falme wa giza hauwezi kusimama mbele ya neno analolisema Danieli. Danieli akisema neno, wafalme wananyamaza kimya, miungu inanyamaza kimya, waganga wananyamaza kimya. Nguvu ya neno linalotoka kwa Danieli ikawa mara 10 kuliko neno linalotoka kwa waganga.
Limetoka wapi? Mahusiano yao na Mungu hapa mwanzoni yaliwasaidia kupata faida kule mwishoni. Na Danieli anadumu kwenye utawala minne. Anakaa na Nebukadreza, anakaa na Belshaza, anakaa na Dario, anakaa na Koreshi. Kila mfalme anayekuja anashindwa kumwacha Danieli kulingana na hekima na maarifa aliyonayo. Kwa hiyo utawala ukiisha, anayekuja mwingine anaenda na Danieli. Walikuwa hawamchukui tu kwa sababu wanamchukua. Walikuwa wanamchukua kwa sababu ndani yake ilikuwa iko hekima ya Bwana ambayo ilitengenezwa na mahusiano yake na Mungu aliyoyaanza hapa mwanzo. Hakikisha sana mambo yoyote unayoyajenga yajenge kwenye msingi wa Mungu. Hautaishi milele. Kuna siku utatuacha sisi watoto wako. Ugomvi utakaoendelea, Mungu uliyemkabidhi boma ndiye atakayetusaidia watoto wako. Ndio. Kuna watu ambao tukipata shida haraka unampigia mama. Watu wanakuuliza kwa nini unampigia mama? Unasema mama yangu ni muombaji, mama yangu ni muombaji, mama yangu ni muombaji. Maana yake ni nini? Naenda kwenye madhabahu ya mama, najua Mungu wa mama yangu hawezi kutuacha. Mama yangu ni muombaji. Una msingi gani ambao watoto wako wakipata shida wanajua kwamba hata kama baba alifariki, lakini boma yetu imejengwa kwa msaada wa neno la Bwana. Boma yetu haikuwekewa ramli, boma yetu haikuzungukwa na waganga, boma yetu ilitolewa sadaka. Mungu ambaye aliweka wakfu boma yetu ndiye atakayetusaidia ugomvi wa boma unapoinuka. Mungu anakupa nafasi. Kuna muda unaiweka familia kwenye kipindi kigumu sana. Kwa nini? Aina ya namna umeanzisha familia haina mizizi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo watoto wanakosa pa kukimbilia, wanatapatapa. Lakini huyu ndugu aliposikia jeshi linakuja, uoga ulipoingia moyoni mwake, uoga haukumsukuma kwa mganga, uoga haukumsukuma kukimbia vita, uoga ulimsukuma nenda kwenye madhabahu ya babako. Akaenda kwenye madhabahu akasema, Bwana, wakati madhabahu hii inajengwa waliomba wakasema vita ikiinuka tukaja utatusaidia. Nimekuja sasa Bwana, tunaomba msaada wako.